Kuna kitu nataka kusomesha kupitia nini? Kupitia hii video. Hii video iko na sababu zake. Na juu siposti saa hii, nakuja kuiposti miaka zinakuja nikitoka huku. Sitasema mwaka ni gani yenye na rekodi, juu kuna sababu kwa nini sitasema mwaka. Kwa nini na rekodi hii video? Nataka kufundisha watu kitu moja, haswa wanawake wenzangu. Ile kitu inaleteanga nini? Inaleteanga mwanamke matatizo ama kujipata kwa shida. Katika hii dunia, kama unafanya kazi, unalipwa, hata kama unalipwa shilingi 10, tegemea shilingi 10 yako. Wacha tamaa ya ombaomba. Wacha tamaa ya kuteka advantage. Hiyo shilingi 10 yako unalipwa, unaweza ukaipangia, ikakusaidia na ikakuletea vitu nyingi sana kama utakuwa na akili. Kuna watu wengi nimekosana na wao, haswa wasichana. Ukiambia mtu ajitegemee ache mambo ya ombaomba, anaona ni kama unamsikilia wivu. Kuna posti ukikutana nazo huku kwa mtandao unakuta nini? Free wifi nini like hapa tukisonga. Wacha niwaambie kitu moja. Ni heri ile kitu mtu amejitoa akakuja akakupatia, lakini sio ulikuwa unategemea. Ni vizuri dunia utende wema ama ujitume katika hii maisha, lakini sio eti ujitume ndo ulipwe ama ufaidike. Hii tabia ya kuombaomba, mara credit, mara password ya wifi, mara mafuta, mara sabuni. Huwezi jifanyia shopping na unalipwa hata kama ni shilingi 10. Dakika mwisho inafika unarudi nchini mwako. Hakuna kitu ulifanya. Hukujienjoy. Ulikuwa unaoga sijui na sabuni gani. Juu hutaki kutumia ile pesa yako kidogo unalipwa, ujifanyie shopping, ununue zile vitu unapenda. Napenda kutumia mafuta juu ya nywele kupaka nywele then naosha. Hiyo ni ingine. Sasa hii ikiisha, sitakuwa na stress. Nitakuwa ready maybe nimenunua kengine hata kama ni kadogo. Nitakuwa nimenunua kengine hata kama ni kadogo. So sitakosa mafuta. Kama ni mafuta ya kujipaka, ikosi. Kama ni sabuni, ikosi. Wakati mi nilitoka Kenya, nilitoka na hii bag. Unaona hii? Haikuwa imejaa. Si ati sikuwa na bag ya kubeba. But nilibeba hiyo tu peke yake. Na saa hii, angalia. Hiyo katoni ni ya vyombo. Ni ya vyombo. Haya. Hata hii pia iko na vyombo ndani. Haya. Hizi zingine ziko nguo na pia kuna rumu ingine. Yaani heri ununue vitu hata kama utaweza kubebana na hizo vitu zote, lakini usikange ukisema eti wakati nitaenda Kenya ndo nitanunua nguo. Wakati nitaenda Kenya ndio nitafanya shopping. Mi napenda kununua Dettol sana na lazima nijipange. Juu ndio natumia. Yaani naitumia sana. Lazima nijipange. Ile shilingi 10 unalipwa badala ya kuombaomba. Hiyo kuombaomba, acha niwaambie wanawake wenzangu. Mi nilianza kufanya kazi nikiwa 13 years. Na naweza waambia vizuri ile kitu inaleteanga mwanamke matatizo. Ukizoea kuombaomba vitu, wakati utashikwa matiti usiniulize swali. Na ukishikwa matiti unajua ni wapi next? Unajua ni wapi next? Nimeishi na watu. Na kuna kitu moja naweza nikawaambia kuhusu wanaume. Wanaume ukijiheshimu na ukikuwa we si mtu wa kuombaomba, hakuna mwanaume atakufuatafuata ovyo ovyo. Mwanaume hufuata mtu juu unamuombaomba.
Mara akakuletei, mara akakuletei. Kuna watu nimekosana nao wengi sana, unakanisha mtu unamwambia ategemee mshahara wake kama ni kuna kitu anapewa. Wacha ule mtu ajitoe. Wacha ule mtu ajitoe aseme, wacha huu mtu nimpelekee kitu fulani ama wacha huu mtu nimpatie zawadi fulani. Hiyo itakuaffect. Lakini ile we unaombaomba, mara niletee hii, mara nifanyie hii. Wakati utashikwa matiti, utanitafuta, uniambie nilisema. Wanawake tujifunze kujitegemea. Kama kuna mtu anakupea kitu, wacha akupee. Juu ameona wacha akupatie. Lakini sio ile sijui nisaidie na hii, sijui nifanyie nini. He? Wacha kama kuna kitu itakuja kwa maisha yako, ijilete. Ijilete. Lakini sio we unaombaomba, sio we unasumbua ndo upewe. Wanawake tujifunze kujitegemea. Tujifunze kujitegemea. Tujifunze kujitegemea. Sio kuombaomba, sio kuteka advantage. Wifi, jinunulie. Credit, jinunulie chenye unataka, jinice. Picha nyingi zangu mkiangalia kwa mtandao mtaona background ni mlango. Ni mlango. Lakini video kuna ule wakati nitakuja kuipost. Maybe 2022, 2021, 2020. Mi ndio najua wakati nitakuja kupost hii video.